Amesisitiza ahadi yake ya kutimiza ahadi zake kwa Wakenya wakati wa uchaguzi mkuu 2022. Rais akiangazia miradi kabambe ambayo serikali yake imezindua katika nia ya kubadili maisha wananchi na hasa vijana, ikiwemo ile uwekezaji katika uchumi wa kidijitali, amesema kuwa ataendelea kuweka mazingira wezeshi katika ustawi wa kila mwananchi. Rais Ruto ambaye alizungumza haya katika kaunti ya Bungoma wakati wa uzinduzi wa miradi ya serikali yake ikiwemo ile ujenzi wa nyumba za bei nafuu, amesema kuwa miradi hii inasaidia katika kuwezesha fursa za ajira miongoni mwa vijana, huku akisisitiza hakuna mahakama itakayozuia kuendelezwa kwa miradi hii.
Kuna electrician, kuna plumber, kuna carpenter, kuna hata mpaka ile mwingine hata kazi ya mkono. Nyinyi mtashindwa kufanya hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale watu wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hiyo kazi mtasukuma. Kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali vijana 300, 400. Mimi nitaweka kompyuta in every ward, kwa sababu nimezunguka Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs. Mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa Kanduyi, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na uko nyumbani kwako. Nyinyi mnanielewa? Hii program ya housing mimi nimetangaza, tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini, contractors waendelee kazini, kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa mtu kazini mahali anapata riziki yake. Watu 130,000 mimi nitawapeleka wapi? Si waendelee kufanya kazi? Kwanza mimi nataka nisukume kufika mwisho wa mwaka huu vijana nusu milioni watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Kila mtu anaweka mkono pesa kwa mfuko, anaenda kulisha na kupeleka bibi yake out. Si mimi nilichukua kiapo, si mimi nilisimama hapa, niliwaambia nitapanga hii kazi ya ajira, na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Hata kotini waseme ile watasema, mimi nataka tukubaliane ya kwamba kazi ya Mkenya, mtu mahali anapata riziki, mtu mahali anapata pesa ya kulisha mtoto yake, hiyo ni haki yake ya kikatiba, na hakuna katiba itasema ati Mkenya atoke kazini aende amangamange madukani. That is not what the constitution says.
Hisia.